Je, umewahi kujiuliza, je, kioo hutengenezwa vipi? Basi majibu utayapata hapa. Fuatana nami hadi mwisho wa video hii, utajua mengi pia. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe unapata habari mpya. Haya, twende kazi. Hapa tutaanza kwa elimu ya kioo, jinsi kinavyotengenezwa, kisha tutamalizia na historia ya kugunduliwa kwake. Haya, tunaanza na kioo. Kioo hutengenezwa kwa njia ya kisayansi inayohusisha viwanda, kemia, joto kali na vifaa asilia. Kiungo kikuu cha kutengeneza kioo ni mchanga wa silika au kwa kitaalamu ni silicon dioxide, ambayo hupatikana kwenye mchanga mweupe sana unaoitwa silica sand. Mchanga huu si wa kawaida kama mchanga wa ujenzi, ni safi zaidi na chembechembe ndogo na asilimia ya silika zaidi ya 95 hadi 99. Mchanga wa aina hii unapatikana kwa wingi katika nchi zifuatazo kama Uingereza, hususani maeneo ya Cheshire na Norfolk. Australia ni mojawapo ya wauzaji wakubwa duniani. Ujerumani ina viwanda vingi vya kusafisha mchanga wa silika, na Uchina nayo hutumia kiasi kikubwa kwa matumizi ya ndani. Marekani ni hasa kwenye jimbo la Illinois. Saudi Arabia na Misri wao wanarisha viwango vya juu vya silika kwenye jangwa. Afrika Kusini huchimba mchanga mweupe wa silika kwa matumizi ya ndani na nje. Baada ya kupata mchanga huu, hatua zifuatazo hufuatwa kutengeneza kioo. Namba 1: uchunguzi na kusafisha mchanga ili kuondoa metali nzito au uchafu. 2, kuchanganya na kemikali nyingine muhimu kama soda ash, yani sodium carbonate, hurahisisha kuyeyuka kwa silika. Limestone, yani calcium carbonate, hudhibiti uthabiti wa kioo. Wakati mwingine huongezwa madini ya oxide kutengeneza rangi au sifa maalum. 3, kuyeyusha mchanganyiko huo katika tanuru la viwandani lenye joto kali ya 1600 degrees Celsius hadi 1750. 4, giligili ya kioo inayopatikana huwekwa juu ya bati lililoyeyushwa kwa njia inayoitwa float glass method ili kutengeneza karatasi tambarare ya kioo. Namba 5, kupozwa taratibu ili kuondoa msongo wa joto ndani ya kioo, yani annealing process. 6, kukata na kupima ubora, na ikiwa ni ya teknolojia ya juu huongezewa mipako maalum ya kemikali au anti-reflective layers. Leo hii kuna aina mbalimbali ya vioo vinavyotengenezwa kwa njia hiyo hiyo, lakini hutofautiana kwa madhumuni kama tempered glass, yani kioo kigumu zaidi kinachotumika kwenye magari, milango na kadhalika. Laminated glass ni kioo kinachowekwa kwenye magari ya kisasa kwa usalama. Gorilla Glass ni aina ya kioo chembamba na kigumu kwa simu janja. Smart glass hubadilika rangi kulingana na mwanga au umeme. Haya, tuangalie nchi zinazotengeneza vioo kwa wingi duniani ni zipi? Kwa mujibu wa ripoti ya International Glass Manufacturers Federation, hizi ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa uzalishaji wa vioo duniani. Uchina. Uchina ni mzalishaji mkubwa zaidi duniani kwa kioo cha ujenzi, vioo vya magari na skrini. India ni mzalishaji wa pili mkubwa kwa soko la ndani na nje. Marekani. Marekani ni haswa kwa kioo cha teknolojia na vifaa vya nyumbani. Ujerumani anatengeneza kioo maalum viwandani, mapambo na darubini. Uturuki na Italia wao hutengeneza vioo vya mapambo na jengo. Japan na Korea Kusini hususani kwa skrini za teknolojia, yani kama TV, simu, kompyuta na kadhalika. Brazil. Brazil inazalisha kwa ajili ya Amerika Kusini. Afrika pia ina viwanda vya kioo kama vile Misri huzalisha kwa ajili ya Mashariki ya Kati na Afrika yote kwa ujumla. Afrika Kusini ni kwa magari, majengo na vifaa vya matumizi. Sasa ni nani waliogundua kioo? Twende kwenye historia yake.
Kioo kilianzia wapi na ni wakina nani waliokivumbua? Baada ya kuelewa jinsi kioo kinavyotengenezwa, sasa turudi kwenye historia yake ya kuvutia. Kulingana na Encyclopedia Britannica na Corning Museum of Glass, kioo cha kwanza kabisa kiligunduliwa takriban miaka 3500. Uvumbuzi huu ulitokea katika maeneo ya Misri ya kale na Mesopotamia yanayojumuisha nchi za leo kama Iraq, Syria na Misri. Mwaka wa 2000 1500 BC, Wamisri waliweza kutengeneza vitu vya mapambo kwa kutumia kioo kama hirizi, vikombe na mapambo ya kifalme. Kioo hicho kilikuwa cha rangi na kigumu, hakikuwa wazi kama kioo cha leo. Lakini watu waliokuja kubadilisha sanaa ya kioo ni Phoenix, yani Phoenicians, yani watu waliokaa katika maeneo ya Lebanon ya leo. Kulingana na maandishi ya mwanahistoria wa Kirumi anayeitwa Pliny the Elder, ambaye aliishi karne ya kwanza, wachuuzi wa bidhaa kutoka Phoenix walikuwa wakipika chakula kwa kutumia mawe ya natron, yani soda ash, kwenye mchanga wa pwani ya Syria. Moto uliowaka uliyeyusha mchanganyiko huo, na ndipo waliposhuhudia mchanganyiko wa soda ash na mchanga ukibadilika kuwa giligili yenye kung'aa ambayo baadaye ikaganda kuwa kioo. Tukio hili lilielezewa na Pliny kama uvumbuzi wa kioo kwa bahati. Wakati huo hawakuwa na jina la mtu mmoja kama mvumbuzi rasmi, kwani hiyo ilikuwa enzi ya jamii na tamaduni, si hakimiliki binafsi. Lakini historia inamkumbuka Pliny the Elder kwa kulileta tukio hilo kwenye maandiko, akiwa kama chanzo cha mwanzo kilichoandikwa kuhusu historia ya kioo. Wakati huo huo, Warumi walieneza sanaa ya kutengeneza kioo Ulaya nzima. Walitumia mbinu ya kupuliza kioo, glass blowing, kuunda vyombo vya nyumbani, chupa na hata madirisha. Lakini sanaa ya kioo ilifikia kilele chake katika kisiwa cha Murano kilicho karibu na Venice, Italia. Kuanzia karne ya 13, hapo ndipo palizaliwa aina ya vioo vya mapambo vya hali ya juu ikiwemo crystal glass ambayo ilienea kote Ulaya. Kama ulivyoshuhudia, kioo si kitu rahisi kama tunavyokiona kila siku. Ni zao la miaka mingi ya ubunifu, maarifa na uvumilivu wa wanadamu. Kutoka kwenye mchanga wa silika unaotoka kwenye jangwa au miamba hadi kwenye kioo chembamba cha simu yako janja. Hii ni safari ya kuvutia sana. Leo tunatumia kioo kuona, kuwasiliana, kujikinga, kutafakari na hata kufanya upasuaji. Lakini historia yake inatufundisha kuwa maendeleo haya yote yametokana na juhudi za vizazi vingi vilivyotutangulia, kutoka Misri, Roma hadi Italia ya kisasa na China ya leo. Haya, tuandikie kwenye comment utuambie ni yapi maoni yako kuhusu kioo. Wewe unahisi kinatengenezwaje? Haya, na usisahau kusubscribe na kushare video hii. Haya, baadaye basi.